Why? Jamani, maisha sometimes tunayoyaishi hayana ushuhuda wa kubadilisha watu. Maisha sometimes tunayoyaishi hayana ushuhuda wa kumfanya mtu abadilike. So kuna wakati mwingine tumwambie Mungu afanye vitu kwenye maisha yetu viwe ushahidi. Hautojielezea sana, hautojielezea sana. Leo hii inaonekana walokole hata wakienda kuhubiri injili barabarani inaonekana wanataka sadaka. Hivi unaonaje Mungu akakufanya kuwa mwinjilisti fulani ambaye unatoka na V8 yako unaipaki barabarani afu unaanza kusema Yesu anakupenda, njoo kwa Yesu. Mtu akikuona anasema hakika huyu jamaa ana Yesu. V8 imepaki pale. Hana shida, haniombi sadaka. Watu wa Mungu, kuna wakati vitu tulivyo navyo vinatakiwa vitushuhudie pia. Kuna wakati sio tu kinywa kuna wakati watu waangalie mdomo unasema nini, watu wanaangalia vitu vinatemaje. Mungu akubariki baraka zote kwa jina Yesu. Mungu akakupe baraka za mwilini kwa jina Yesu. Usitamani tu ufalme. Unajua walokole wengi, mimi tu Yesu nije nimlaki mawinguni. Wewe mlaki Yesu mawinguni au kumbe uje kuteseka? Lazima tumuone Mungu hapa hapa duniani kwanza. Si naongea na mtu mmoja.
Amen.
Lazima tumuone Mungu hapa hapa duniani kwanza. Kiufupi, wewe ukitazama ni kweli utaenda mbinguni, lakini ukienda mbinguni duniani umeishi kwa tabu. Wewe ulikuwa mpoteza muda, umehangaika. Petro anamfuata Yesu. Wakati Petro anamfuata Yesu, Petro alikuwa na akili. Yesu akamwambia Petro, utapata 100 duniani na 100 mbinguni. Maanake alikuwa anasema hivyo kuhakikisha kwamba Petro, ukimtumikia Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Ukimtumikia Mungu, Mungu atafanya vitu kimwili na kiroho pia. Mungu akafanya vitu kimwili kwenye maisha yako. Ni kweli kiroho unaomba, ni kweli unanena kwa lugha, lakini natamka badiliko pia kimwili, vitu vikamanifesti kwa jina Yesu. Anasemaje? Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, na atakuondolea ugonjwa kati yako. Ina maana popote utakapojitoa kumtumikia Mungu, kuna vitu unatakiwa ukatae visipate kwenye maisha yako. Anasema atakubarikia chakula, utabarikiwaje chakula una hela? Anasema atabariki maji yako. Ina maana unatakiwa ule vizuri, unywe vizuri, usije ukasema kuna vitu vingine usisingizie tu mapito. Unajua mapito nayo yanatushangaza. Mapito mwisho wa siku tutakuja kushindwa kujua hicho ni kifungo au ni mapito. Anasema mtamtumikia Bwana Mungu wenu, atabariki chakula chako, atabariki maji yako, na atakuondolea ugonjwa kati yako. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mimi sio sehemu ya magonjwa. Mimi sio sehemu ya umaskini. Mimi sio sehemu ya mafukara. Mimi sio sehemu ya wakosaji. Sema mimi ni kichwa si mkia. Kwa jina la Yesu. Mungu amekuumba kuwa kichwa sio mkia. Mungu ametumba kuwa kichwa sio mkia. Hizi ni ahadi za Mungu kwa mtu atakayemtumikia. Na sio kumtumikia ambako usiniwaze mimi kwamba kumtumikia mpaka nimhubirie Mungu. Unajua watu wengi leo wakisikia kumtumikia Mungu anawaza mpaka ashike maiki aanze kuhubiri. No. Kumtumikia Mungu unaweza kumtumikia Mungu kwa uchumi, unaweza kumtumikia Mungu kwa namna nyingine. Kwa hiyo uelewe kabisa yoyote ambaye umemfuata Yesu anasema hivi atakibariki chakula chako. So unatakiwa ukatae, usiishie tu kula kile unachokipata. Unatakiwa uanze kula kile unachokitaka. Si aonavyo mtu nafsini ndivyo ilivyo. Nataka tuumbe. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo mimi nitakula ninachokitaka, sio ninachokipata. Mimi nitakunywa ninachokitaka, sio ninachokipata. Kwa jina la Yesu. Imekuwa.
Amen.
Imekuwa.
Amen.
Na Mungu akafanya hizo channel moja kwa moja.
I receive.
Unaona ahadi za Mungu kwa mtu atakayemtumikia. Anasema hivi 26, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa kati ya nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nitawafadhaisha wote watakaofikiria, nami nitafanya adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Kwa Mungu anasema tukimtumikia hatuwezi kuharibikiwa na vitu ovyo ovyo. Hatuwezi kuwa matasa. Unatakiwa ukatae. Mimi namtumikia Mungu, nakataa utasa kwenye maisha yangu. Mimi namtumikia Mungu, nakataa utasa, na sio tu utasa tu wa kimwili. Nenda fikiria, nenda mbali, kataa utasa wa biashara, kataa utasa kwenye kampuni, kataa utasa kwenye hiyo kazi, kataa utasa kwenye afya, kataa utasa kwenye hiyo ndoa. Kuna ndoa zinapitia utasa. Sasa kataa utasa.
Mungu anasema ukimtumikia ataondoa utasa kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe sio sehemu ya utasa kwa jina Yesu. Wewe sio sehemu ya utasa kwa jina Yesu. Wewe sio sehemu ya kuharibu mimba kwa jina Yesu. Hizo mimba za maono lazima zitatimia. Hizo mimba za maono lazima zitatokea. Wewe sio sehemu ya kuharibikiwa kwa jina Yesu. Anasema nitatuma utisho wangu juu yako, mbele yako, na nitawafadhaisha wote wanaokufikiria. Ukimtumikia Mungu anatuma utisho mbele yako. Mungu akaachilia utisho kwenye maisha yako. Watu wakikuona wewe wamuone Kristo kupitia wewe. Watu wakikuona wewe wamreflect Kristo ndani yako kwa jina Yesu. Kupitia wewe watu wakamwona Yesu kwa jina Yesu. Kupitia uchumi wako watu wakamwone Yesu. Kupitia afya yako watu wakamwone Yesu. Kupitia ndoa yako watu wakamwone Yesu. Kupitia huduma yako watu wakamwone Yesu. Kupitia chochote Yesu akaonekane kwa jina Yesu. Kataa unyonge kwa jina Yesu. Wewe sio sehemu ya wakosaji. Wewe sio sehemu ya maskini. Maandiko yasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wewe sio sehemu ya wagonjwa. Usiwe sehemu ya wagonjwa. Na wewe sio sehemu ya kutokuolewa kwa jina Yesu. Wewe umeandikiwa baraka za Ibrahimu. Wewe umeandikiwa baraka za Ibrahimu, na wewe utazirithi hizo baraka kwa jina Yesu. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana naye atakibarikia chakula chako. Wewe njaa sio sehemu yako kwa jina Yesu. Kataa maisha mabaya, kataa maisha ya huzuni, kataa maisha ya njaa, kataa maisha mabaya. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ulivyo.